Mungu akubariki kila mmoja ambaye umeweza kuwepo mahali hapa. Asanteni sana. Hebu tumshangilie Bwana sasa. Asante, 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 asante. Basi tunaingia sasa kwenye kipindi kizuri cha neno la Mungu. Naomba ujiandae sasa, chukua Biblia yako. Na nimekuwa nikifundisha Biblia kama Biblia, na katika Biblia tuna vipindi 7 vya uongozi wa Mungu ambavyo tumekuwa tukiviangalia kuipitia katika Biblia. Na kupitia vipindi hivyo tumekuwa na masomo mengi ambayo tunayapata kila siku itwapo leo. Huko nyuma nilikuwa najitahidi kukimbia sana, nikajikuta nashindwa kwa sababu kuna vitu vingi natamani nilishirikishe kanisa, na nikiviacha naona kama vile sijafikisha watu mahali pake. Nikaamua basi nitakwenda kama vile ambavyo Roho Mtakatifu atakavyonifanikisha au atakavyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo hili ni refu, mpaka sasa tulikotoka ni mbali, lakini pia tunakokwenda ndio mbali zaidi. Basi endelea kwa pamoja na mimi, endelea kuhudhuria kipindi kama hiki, kitakusaidia sana, maana kwenye Biblia ndiko kuliko na uponyaji, kwenye Biblia ndiko kuliko na baraka. Kila kitu chako kimefichwa katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao ni mara yenu ya kwanza kuweza kuhudhuria au kuhudhuria au kusikiliza somo hili, inawezekana kwa wewe uliopo mahali hapa, lakini somo hili pia linafuatiliwa na watu wengi hata walio nje ya mahali hapa. Kwa wale ambao ni mara yako ya kwanza pengine kutuangalia kupitia kwenye social media, lakini pia na wewe uliopo mahali hapa, nitafanya marejeo machache sana ili nisikuache ujue niko tumetoka wapi na tunakwenda wapi. Na vipindi ambavyo mpaka sasa tumeweza kuviangalia ni vipindi vikubwa vitatu ambavyo ndio tunavyoviangalia mpaka sasa. Tulianza kipindi cha kwanza, kinaitwa kipindi cha Mwanzo, kuanzia Mwanzo yenyewe sura ya kwanza mpaka sura ya 11 na mstari wa 32. Lakini kipindi cha uongozi wa pili, kipindi cha uongozi wa mababa wa imani, patriarchal leadership. Kwa hiyo kipindi cha uongozi wa mababa wa imani kinaanzia katika sura ile ya 11 kinapoishia kipindi cha Mwanzo mpaka Kutoka sura ya 18 ule mstari wa 27. Na kipindi cha tatu ambapo sasa ndio tupo na tumekuwa tunajifunza hiki nacho ni kipindi cha uongozi wa sheria. Hiki ndio kinaanzia kutoka 18 mpaka kutoka 18:27 mpaka Kumbukumbu la Torati sura 34. Tukaangalia sehemu ya pili, uongozi wa Yoshua chini ya sheria. Yoshua, kitabu kizima cha Yoshua kinazungumza hivyo, sura ya kwanza mpaka sura ya 24. Na kipindi cha tatu ni kipindi cha waamuzi chini ya sheria. Kipindi hiki kinaanza Waamuzi sura ya kwanza mpaka Samueli wa kwanza sura ile ya 11, ambacho kile kipindi kinapoanza utawala wa wafalme ndicho hiki kipindi kinaishia pale. Amina. Kutoka pale kipindi cha utawala wa wafalme mpaka kipindi cha Joshua, kabla ya kufika kipindi cha Joshua, hapa katikati ndio kinaitwa kipindi cha waamuzi chini ya sheria. Na kipindi hiki cha waamuzi mpaka sasa tumeweza kuangalia sehemu zifuatazo katika mgawanyo wake. Sehemu ya kwanza tumeangalia kushindwa kwa wana wa Israeli kuwafukuza Wakanani, sura ya kwanza mpaka sura ya 3 ule mstari wa 4, na hiyo ndio ambayo kiini cha kuwepo kwa kipindi hiki cha waamuzi. Na sehemu ya pili ya kipindi hiki cha mgawano katika kipindi cha waamuzi tumeangalia mzunguko wa mateso na ukombozi kupitia waamuzi. Mzunguko wa mateso na ukombozi kupitia waamuzi, sura ile ya 3 mstari wa 5 mpaka sura ya 16:31 tunauona mzunguko. Na mara zote nimekuwa napofika hapa, nimekuwa kwa sababu ndio kiini chenyewe cha kitabu kizima, nimekuwa nikiwaonyesha ule mchoro wa mzunguko. Kwa nini tunaitwa mzunguko? Kwa nini tunaitwa seiko, mzunguko? Basi mzunguko uko hapo notice board au kwenye screen unaweza kuuona mzunguko ulivyo. Maana yake sehemu ya kwanza tunaona mzunguko unaanzia pale ambapo wana wa Israeli wanapomwasi Mungu, wana wa Israeli wanamwacha Mungu na kuabudu sanamu. Tendo hilo linapelekea adhabu. Mungu anaachilia ghadhabu yake, na ile ghadhabu Mungu anawaacha waangukie mikononi mwa maadui. Ni kipindi kigumu Pitia na kipindi hicho kinawafanya wana wa Israeli wamlilie Mungu na kuomba msaada kutoka kwa Mungu, na Mungu mwenye rehema wanapolia kwamba wana wa Israeli wanamlilia Mungu kuomba msaada. Kunafuata sehemu ya pili. Sehemu ya tatu tunaona Mungu anamuinua kipindi cha ukombozi, maana yake Mungu anamuinua sasa mwamuzi, Mungu anamuinua mwamuzi kuwaokoa katika utumwa. Kwa hiyo kinapita kipindi cha amani kabisa na utulivu, wakati mwingine zaidi ya miaka 40 unaweza kukaa kwenye utulivu, wakati mwingine miaka 80 unakaa kwenye utulivu. Lakini baada ya hapo yule mwamuzi anapokufa, anapoondoka, wale watu wanarudi tena kwenye sehemu ya kumwasi Mungu. Ndio maana tunaita kipindi cha mzunguko wa waamuzi. Na sasa tulianza kuangalia mwamuzi wa kwanza, kipindi hiki cha mzunguko wa mateso na ukombozi. Tukaangalia kipindi cha waamuzi, kundi la kwanza, wa kwanza anaitwa Othniel, wa pili anaitwa Ehudi, na watatu anaitwa Shamgar. Watatu anaitwa Shamgar. Na sasa leo hii tunaingia kwenda kumwangalia mwamuzi wa kundi katika sehemu ya pili, sura ile ya 4 na mpaka sura ile ya 5. Hizi ndizo sura mbili ambazo tutakwenda kuziangalia wiki hii na ile nyakati itakaposimama wakati mwingine tena. Amen. Ndio tutakuwa tunamaliza zile sura 4 na mpaka sura ile ya 5. Na katika sura hizi mbili, sura 4 na 5, zinazungumzia juu habari ya mwanamke au mwamuzi anayeitwa Debora, kipindi cha mwamuzi anayeitwa Debora. Sasa wakati wote kabla au napoendelea kuzungumza, kama ambavyo nilivyofanya huko nyuma, huwa najaribu kuwaletea maana ya wale watu muhimu wanaopatikana mahali pale. Amen. Na hapa sasa, na niwahi kuambia, kila jina unalolisikia au unaolisikia kwa namna yote ile lina maana fulani. Sasa kila jina lina maana, inawezekana maana nzuri au maana mbaya. Sasa hapa kuna watu wakuu wawili wanaohusika katika sura hizi. Wa kwanza kuna mtu anaitwa Debora kama mwamuzi, na wa pili anaitwa Barak. Barak kwa maana yeye ndio alikuwa commanding, chief commander, yani kama mtu ambaye ndio anayeshikilia na kuongoza, kama kamanda anayeongoza majeshi ya wana wa Israeli katika vita. Mwamuzi akiwa Debora na Barak akiwa ndio anaongoza sasa pale kwenda kukomboa taifa la Israeli katika vita. Sasa watu hao wawili maana zao ni nini? Jina la kwanza Debora. Debora ni jina ambalo kwa kifupi Debora jina linatokana na neno la Kiebrania. Debora ni jina ambalo lenye asili ya Kiebrania, maana yake ni nyuki. Kiebrania unaposema Debora maana yake ni nyuki. Maana yake ni nyuki. Debora maana yake ni nyuki. Jina hili lina maana nyuki. Sasa maana ya kiroho, kwa nini anaitwa nyuki? Ni kwa sababu unamtazama nyuki, unaitazama tabia ya nyuki mwenyewe. Tabia ya nyuki mwenyewe alivyo. Nyuki mwenyewe alivyo, unasema ni kiumbe anayejulikana. Nyuki ni kiumbe anayejulikana kwa bidii. Tuko sawa sawa? Nyuki ni kiumbe au ni mdudu ambaye wanajulikana kwa bidii, kwamba nyuki wana bidii kubwa. Na hasa utawaona bidii yao wanapojenga makazi, wanapojenga makao. Kwa muda mfupi wana bidii kubwa ya kufanya kazi kwa umoja. Lakini pia jambo la pili, nyuki wana sifa ya nidhamu. Sifa ya pili ya nyuki ni wadudu wenye nidhamu. Wale wana nidhamu moja, wakitembea wote nyuki wanakwenda kwa makundi. Hutaona nyuki yuko peke yake peke yake, sawa sawa? Yaani wana nidhamu. Wakigeuka kulia wote wanakwenda kulia, wakienda kushoto wote wanakwenda kushoto. Kwa hiyo sifa ya pili ni nidhamu. Na sifa ya tatu ya nyuki ni ufanisi, sawa sawa? Sifa ya tatu ya nyuki ni ufanisi wa wale matokeo ya hicho unachokifanya. Ndio maana kama kuna chakula au kama kuna kitu ambacho watu wengi wanakipenda ni asali. Ndio maana hata wana wa Israeli wanapozungumza habari ya kwenda nchi ya ahadi, wanasema nchi ya nini? Nchi ya maziwa na nini? Na asali. Kwa nini asali? Ni kwa sababu Tengenezwa na nyuki, sawa sawa. Na huo ndio ufanisi wao, huo ndio ufanisi wao kama nyuki. Sasa Debora kama muamuzi anapewa jina hilo lenye kuashiria kazi anayoifanya. Amina wapendwa, lenye kuashiria pia tabia. Niliwaambia kwamba majina mengi huwa yanaachia tabia. Ukimwita mtoto wako Tabu, atakuwa na tabu hivyo hivyo. Amina. Ukimwita mtoto wako Shida, atakuwa na shida hivyo hivyo. Ukimwita mtoto wako Baraka, atakuwa na baraka hivyo hivyo. Kwa hiyo unapompa mtoto wako majina, unapaswa kuwa mwangalifu
kufuatilia maana ya jina. Maana ukifuatilia maisha ya mtu na jina huwa vinaendana, si kama naeleweka vizuri, vinaendana. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Sasa tunaona Debora kwanza anakuwa ni mwamuzi, kwanza ni mwamuzi mwenye hekima. Tunaona sifa ni mwamuzi mwenye hekima, ni mwamuzi au nabii ambaye ni mwamuzi ambaye tunaona anaingia katika sifa hizo kwamba Debora mwamuzi mwenye bidii, Debora mwamuzi mwenye nidhamu, Debora mwamuzi mwenye ufanisi. Amina. Kwa hiyo ndiyo sifa ambazo tunaziona tutakapokuwa tunajifunza habari za Debora, mambo makubwa ambayo tutayaona katika uongozi wake, tunayaona zile sifa za bidii. Yaani yeye hakati tamaa katika mazingira ya kukatisha tamaa, Debora hakati tamaa. Lakini mazingira tunaona sifa ya pili ya nidhamu kama ilivyo kwa nyuki, na unaona sifa ya tatu ule ufanisi au matokeo ya kile anachokifanya. Jina la pili ni Baraka. Sasa Baraka Kiebrania linatokana Kiebrania Barak. Sasa Barak maana yake nini? Barak kwa ufupi, Barak maana yake ni umeme wa radi, ni radi. Kwa unaposema Barak maana yake ni umeme wa radi. Kwa hiyo ni radi. So, unajua mtu ambavyo anavyotisha kwamba ni radi, ni radi, kwamba ni radi, kwamba unaona kwamba tunaona Barak maana yake ni radi au mwangaza wa ghafla. Kwa hiyo tunaona jina linaashiria nguvu, linaashiria kiasi, linaashiria uthubutu wa ghafla sawa na radi. Kwa hiyo tunaona hiyo ndio maana ya majina. Sasa nataka turudi kwenye maandiko haya. Nilikuwa nawaeleza yale mambo ambayo nje ya Waamuzi sura ya 4 na sura ya 5. Sasa turudi kwenye Waamuzi waliofanikisha. Yaeli yupo kwenye ule wimbo. Amina. Kwa hiyo tunaona Yaeli ni mtu wa muhimu sana, tutakuja kumwangalia hapo baadaye. Sasa kitu kile kinachoendelea hapa, tunaona Sisera hapa anakusanya majeshi yake. Kumbuka hapa tunajifunza uwanja wa mapambano. Sasa Sisera hapa anakusanya majeshi yake pamoja na marafiki zake. Kwa hiyo tunaona pamoja na majeshi ya mfalme Yabini ambaye yakisimamiwa na Sisera yalikuwa ni majeshi ambayo ni very strong, ni majeshi ya kutisha sana, lakini bado kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wana wa Israeli wanabaki mikononi mwao, walihakikisha kwamba wanakusanya majeshi mpaka ya marafiki zake, wakisaidiwa na magari ya chuma yenye nguvu nyingi, wakasogea kuelekea kwenye jeshi la Israeli. Kusoma sura ya 4 ule mstari wa 13.
Na ule mstari wa 13 unaelezea jinsi kwa nini waliposikia wana wa Israeli wanajipanga kupigana nao, wakasema hawa sasa tunawaandalia jeshi ili tuhakikishe kwamba tunawamaliza kabisa. Na kitu gani? Naona Waisraeli walikuwa na sehemu yenye nguvu kimkakati, kwa kuwa walikuwa wamejipanga sehemu ya juu ya milima. Kumbuka, mtu anapokuwa juu ya mlima anakuwa na nguvu zaidi ya kufanya. Sawa sawa. Mtu aliye juu anakuwa na nguvu zaidi ya kupigana kuliko mtu aliye wapi? Aliye chini. Kwa tunaona Waisraeli walikuwa wako pale juu wamejipanga. Kumbuka hapa tunazungumza habari ya uwanja wa nini? Uwanja wa vita, kwamba hawa wako juu, hawa wanatokea chini. Lakini kumbuka, pamoja na kwamba hawa watu wako juu, lakini nguvu yao ukilinganisha na hawa wa chini, huwezi kuilinganisha hata robo. Hawa walio wa chini, kumbuka, ni sawa sawa na mtu anapigana na mtu mwenye mabomu, kwa sawa, mwenye vifaru, mwenye madege, lakini mtu huyo anayepigana ana mikuki na mishale. Ni wapi na wapi? Amina. Kwa tunaona kwamba hawa walikuwa na nguvu sana. Hawa wako eneo la tambarare, hawa wako juu, lakini tunaona ilikuwa hivyo. Hilo ndio eneo. Hata hivyo Baraka tunaona
Hapa mwandishi yaani nilipokuwa nikipitia niliona kumbe ndio maana Baraka aliweza kuogopa. Na hii kwa nini? Jinsi kama mwanaume unapotaka kwenda kupigana, hata Yesu mwenyewe alishatoa mfano akasema majeshi yanapojipanga kutaka kwenda kupigana lazima yapeleleze kujua upande wa pili kuna nguvu gani. Sawa sawa, kuna nguvu gani kwamba kwa hiyo inaonekana Baraka alikuwa anaijua ile nguvu iliyopo upande gani ule wa kule, ndio maana alikuwa anataka atafute njia ya visingizio ili asiende. Kumbuka kwamba unapokuwa kamanda wakati huo ulikuwa unaenda mstari wa wapi? Wa mbele. Sio kamanda wa siku hizi. Makamanda wa siku hizi wanakaa wapi? Wanakaa nyuma, wanawatanguliza wale vidogo vidogo. Nilisikia kwamba
Kwenye vita wanapoenda huwa wanatanguliza mgambo, baada hapo wanatanguliza polisi, baada hapo yani wale wenyewe wale wa JW wale wenyewe wanaanza kukaa wapi? Huku nyuma. Alafu na wenyewe JW wanaanza watu wanaitwa wapiganaji, wenyewe ndio wanatangulia wapi? Mbele. Wale wenye vinyota nyota wale huwaoni wapi? Kule mbele. Tuko sasa. Hawa wanaitwa mabrigedia kamanda, wanaitwa kamanda, yani wanatangulia. Kwa hiyo unaona Debora ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Tunaona kwamba Baraka alikuwa ana hali ya namna hiyo. Lakini kitu gani ambacho tunaona kilimfanya Debora, yani Baraka aende apigane vita katika mazingira haya? Unajua nilikuwa nikijiuliza vita, yani nilikuwa nikijiuliza maswali kwamba ni kitu gani ambacho kilimfanya Baraka aweze kwenda vitani katika hali ya tishio hivyo. Ilikuwa ni ile ahadi ya Debora ambaye aliitoa, au unabii wa Debora ambao aliutoa, au hakikisho la Debora ambao alilitoa kwa ajili yake. Na hiyo ukisoma sura ya 4 ule mstari wa 14 unaweza ukaona. 4 ule mstari wa 14 unasemaje? 4:14 unasema hivi, nataka nikusomee. 4:14 unasema hivi, unasema 4:10 unasema, Debora akamwambia Baraka, haya inuka, maana siku hii ndiyo siku ambayo Bwana amemtia Sisera katika mkono wako.
Kuna ambao walikuwepo mashariki na walikuwepo magharibi. Sasa magharibi mwa Yordan na mashariki mwa Yordan. Kwa hiyo tunaona hawa Makiri walikuwa mashariki ambao wanaitwa Manase upande wa mashariki, ule mstari wa 14. Hawa watu tunaona wanasifiwa kwa kutoa viongozi wa vita, hao kina Debora na wakina nani. Sawa sawa. Hawa wanasifiwa kwa kutoa wale makamanda waliokuwa wanaongoza vita kule mbele, wanasifiwa. Lakini kabila la tatu ambalo linasifiwa ni kabila la Zabulon.
Ukisoma ule mstari wa 18 unaona kuna kabila la Zabulon linasifiwa pale. Sio Zabulon Muna jamani, huyu ni kabila la Zabulon. Ukisoma ule mstari wa 18, hawa watu wanasifiwa kwa kujitolea maisha yao hadi kufa. Sawa sawa. Yaani hawa watu wanasifiwa kwa kupigana hata katika mazingira magumu. Sawa sawa. Mazingira ambayo wangeliweza kukimbia, lakini watu wao walipigana kufa na kupona kwa kujitoa maisha yao hadi kufa. Ule mstari wa 14 katika sura ya 5. Katika sura ile ya katika mstari wa 18 inataja habari ya kabila la Zabulon 18. Sasa kabila la mwisho inaitwa kabila la Naftali katika mstari wa 18 huo huo, kwamba hawa walikuwa msituni vitani wakapigana kwa ujasiri katika hali ya huko kwa msituni, katika hali ya shida. Kumbuka walikuwa katika hali ya shida, wakati mwingine waliishiwa maji, sawa sawa, hawakuwa na maji, wakati mwingine hawakuwa na chakula, walikuwa mazingira magumu, lakini watu wao hawakata tamaa, hawakurudi nyuma, walipigana mpaka kilipoeleweka. Amina. Kwa hawa wanasifiwa na wenyewe kwa ushiriki wao katika vita. Sasa sehemu ya pili ya hili kwamba ni wale ambao ni makabila yanayolaumiwa sasa kwa kutokuwa washiriki wazuri kwenye ile vita.
Makabila haya yanalaumiwa kwa kutokuwa washiriki wazuri kwenye ile vita. Sasa makabila hayo na yenyewe pia yako makabila manne. Kabila la kwanza ni kabila la Reuben, mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 16.
Wanalaumiwa kwa namna gani? Waliwaza sana juu ya moyo wa kugawanyika, lakini hawakuchukua hatua. Walikuwa wanajisikia vibaya kwamba wamegawanyika. Kwa nini? Walikuwa wanakumbuka jinsi Joshua na Musa alivyowaunganisha, na walikuwa hawapendi kugawanyika, lakini ilipotokea vita watu hao walirudi nyuma, hawakuchukua hatua, walibaki wakisikiliza mizizi ya kondoo wao, kwamba hawakuweza kushiriki katika vita. Kabila la pili, Manase upande wa mashariki, hao wanaitwa Gilead. Na hiyo unaweza kaona ule mstari wa 17 inataja habari ya Gilead ambao ni Manase upande wa mashariki. Kwa nini hawa watu walibaki ng'ambo ya Yordan, hawakuvuka kuwasaidia ndugu zao? Sawa sawa. Utakumbuka wakati ule wa vita vya Yoshua, hao Manase walisifiwa, maana walivuka kwenda kusaidia ndugu zao, na walikaa mpaka mwisho, mpaka vita ilipoisha, mpaka waliondoka na walitunzwa na kutunzwa. Lakini walipofika njiani, kabla ya kuvuka, wakafanya kosa, wakajenga mfano wa hema, kama unakumbuka vizuri sana, mpaka kidogo ilete mtafaruku, hema kama hema la mfano. Sasa hao ni Manase. Sasa kwenye kipindi hiki Manase hawakuvuka ile ng'ambo ya pili. Alafu tunaona ule mstari wa 17 huo huo kuna kabila la Dani. Kabila la Dani, hawa watu walikaa kwenye meli wakizingatia biashara badala ya vita. Kwa hiyo tunaona hawa wanalaumiwa, wote wamekaa kwenye meli, wenzao wanapigana, wao wamekaa kwenye meli wanavua samaki, wanafanya biashara, sawa sawa, wala hawajui kama kuna wenzao wanafanya. Kwa hiyo kwenye wimbo ndio wanawataja, jamani, nyi wenzetu. Unajua kumbe mimi nilifikiri makabila kwetu ndio waga tunaimbaga, kumbe na wenzetu wanaimba hivyo hivyo. Ukienda kwenye misiba unakuta hizo nyimbo huwa zinaimbwa, eh? Au ukienda kwenye nini unakuta hizo nyimbo huwa zina watu huwa wanaziimba imba. Unaweza kuwa na wimbo wanamsema mtu hapo, lakini ndio wimbo unamsema mtu hapo. Kwa unaona wimbo ulikuwa unawasema Wadani, nyinyi wenzetu mnakaa tu kwenye meli, mnafanya biashara, mnakula masamaki, mnakula nini, mnafanya nini, hata muelewi kwamba kuna vita. Na kabila la mwisho linaitwa kabila la Asheri.
Hapa tunaona ule mstari wa 17, kwa hawa watu walikaa karibu na pwani, hawakujitokeza wapi? Vitani. Watu hao walikaa karibu na pwani, wakipata ule upepo, unajua pwani kuna upepo eh? Wakipata ule upepo wa kipwani pwani, kale ka upepo kazuri sana, wenzao wanapigana vita, wao wamekaa kama wale watu wa pwani pwani, kama Wazanzibari, yaani niache mimi nipunge upepo hapa mie. Hawa watu wamekaa katika eneo la pwani wakipunga upepo. Watu hawa walikaa karibu na pwani, hawakujitokeza vitani. Unaona hawa watu wanatajwa kwa maana wamekaa katika eneo la pwani, lakini hawakupigana vita. Hao ni Asheri. Kwa hiyo lakini ule mstari wa 24 mpaka 27 wimbo unamtaja shujaa mwanamke Yaeli kumuua kamanda Sisera. Sawa sawa. Wimbo unamtaja mwanamke shujaa, mwanamke anaitwa Yaeli ambaye alimuua kamanda Sisera. Kwa hiyo tunaona Sisera unamtaja pale. Na ule mstari wa 28 mpaka 31 unatoa ile hatima ya maadui wa Baraka na wapenzi wa Mungu, na habari ya Debora na Baraka inaishia na taarifa kwamba nayo nchi ikastarehe miaka 40. Kwamba nchi, sura ya 5 na mstari wa 31 tunaona sasa ile kwamba kwenye ule mzunguko sasa kuna ule mzunguko wa starehe sasa. Sawa sawa. Mzunguko wa starehe kwa muda wa miaka 40. Kwa ina maana tunapokuja tena ule mzunguko unaanza tena. Sawa sawa. Hapa tunaona ule mzunguko unaishia hapa. Sasa
tunajifunza nini? Tunajifunza nini katika hii? Yako mafundisho ambayo yanatufundisha sisi kama kanisa la sasa. Tunapokuwa tunasoma habari hii na kutia moyo, nenda kasome, utafurahia sana. Yaani unapoenda kusoma sura hizi, yaani utazifurahia, yaani utapenda. Unajua kuna maeneo kwenye Biblia ambayo unaposoma yanakuvutia upende kusoma. Sio kama unaelewa eh? Kuna vitabu kwenye Biblia unaposoma hautamani kuendelea, lakini kuna vitabu kwenye Biblia unaposoma unatamani kujua kitu gani kilichofuata baada ya hapo. Kwa hiyo nakutia moyo, nenda kasome Waamuzi sura ya 4 ule mstari sura na sura ile ya 5. Sasa fundisho la kwanza ambalo tunajifunza kwamba Mungu huinua wanawake majasiri kwa kazi yake. Hilo ni fundisho la kwanza ambalo sisi kama kanisa la sasa tunajifunza. Unaposoma habari ya Debora, unaposoma Habari ya Yaeli, sawa sawa. Hawa watu ni wanawake ambao wanatumika katika kipindi cha wanawake kudharauliwa. Unajua tunapoongea sasa hivi na wakati ule ni tofauti kabisa. Leo hii tuna wanawake ambao ni marais wa nchi. Leo hii tuna wanawake ambao ni makamanda. Hata ukienda kwenye jeshi la wananchi wa Tanzania kuna majenerali ambao ni wanawake. Sawa sawa. Lakini nyakati zile hiyo hali haikuwa hivyo. Sasa tunaona kwamba kumbe Mungu anainua wanawake majasiri. Kwamba tunaona Mungu huinua wanawake majasiri kwa kazi yake. Na wanawake gani hao? Tunaona mwanamke Debora, mwanamke Yaeli walikuwa majasiri wa kiroho kupambana katika mazingira ambayo ni magumu sana. Mungu anawainua hao wanawake. Na hiyo nataka nitie moyo kwamba hata leo tunajifunza, hebu Mungu anataka wanawake majasiri wachukue nafasi za uongozi. Amina wapendwa.
Anataka wanawake majasiri wachukue nafasi za uongozi katika huduma, wachukue nafasi za kichungaji, wachukue nafasi za kiuinjilisti, majasiri wachukue nafasi mbalimbali za kumtumikia Bwana katika nyumba ya Bwana. Mungu anawataka wanawake majasiri washike nafasi mbalimbali za kiuongozi, lakini pia nje ya kanisa Mungu anataka apate wanawake majasiri watakao kwenda kuwakilisha taifa bungeni. Mungu anataka wanawake majasiri watakaosimama kwa ajili ya kulitetea taifa la Israeli. Samahani, taifa la Mungu ambao ndio sisi wana wa Mungu. Sawa sawa. Kwa hiyo manake Mungu anataka wanawake majasiri. Kwa hiyo hilo ni fundisho kubwa. Mwanamke usijidharau. Hili ni fundisho kubwa kwa wanawake wa sasa. Mwanamke usijidharau. Kuna ile hali ya watu kujidharau na kuona kwamba sisi hatufai. Lakini Debora hakujidharau, Yaeli hakujidharau, alisimama kwa ajili ya taifa la Bwana na vita wakashinda. Na hata katika wimbo katika sura ya 5 wanatajwa. Kwa nini? Hawa ni wanawake ambao ni majasiri, wanaingia katika Hansard ya mbinguni kwamba kuna wanawake waliosimama katika zamu zao kumtumikia Bwana. Amen, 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 amen. Tuko sawa sawa? Hilo ni fundisho la kwanza ambalo ninatamani kila mwanamke uliopo mahali hapa, hebu inuka mtumikie Bwana. Inuka tumika, inuka ingia kwenye nafasi mbalimbali. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Hebu furukuta, ingia kokote unapowezekana, hata tu kwenye utoa unabii kwa ajili ya taifa la Israeli. Huo ulikuwa ni unabii ambao Debora anautoa kwa ajili ya ushindi kwa wana wa Israeli. Na unabii huu unagawanyika katika sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza katika unabii huu anasema kwamba Bwana amemtia Sisera katika mkono wako. Sawa sawa. Maana yake huo ulikuwa ni unabii. Kumbuka kwamba unabii ni sharti, unabii wa kweli ni sharti utimie. Sawa sawa. Lakini jambo la pili, unabii, jambo la pili anasema alimhakikishia Mungu kujihusisha moja kwa moja, kwamba alimpa hakikisho la kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Sawa sawa. Katika vita hii hautapigana peke yako, bali Mungu atapigana pamoja nawe. Kwa hiyo tunaona hii ilikuwa ni hakikisho kubwa sana ambalo Debora anatoa unabii kwa ajili ya Baraki na majeshi yake.
Kwa hiyo tunaona sasa baada ya kutiwa moyo, na hapo tunaona sasa ule mstari wa 15 tunaona Baraki anakwenda vitani. Katika mstari wa mbele kwa ajili ya kupigana tunaona Baraki anakwenda mstari wa 15. Sasa ule mstari wa 16 tunaona Baraka alikazania sana ushindi, akapigana hadi kwenye mipaka ya adui. Tunaona na jeshi la Sisera likawa pia linakimbia kama sawasawa na unabii uliotokea. Ukisoma ule mstari 4:16 inaeleza hivyo. Tena ule mstari wa 16 ukausoma, hayo yote tunayaona. Na hapo tunaona sasa ndio kushindwa kwa majeshi. Sasa kuliposhindwa kwa majeshi, tunaona sasa Sisera alikuwa sasa yuko peke yake, majeshi yake yameshatekwa, anafanyaje sasa? Ndipo ambapo sasa yule Yaeli ambaye tuliyemzungumza ndio anatokea hapo. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaona Sisera sasa anatafuta salama, na salama yake ni kujificha. Kwa nani? Kwa Sisera. Na hapo ndipo Inatuingiza katika sehemu inayofuata, sehemu ya 4, mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 24 tunapomalizia katika sura ile ya 4. Na hapa ndo tunaona kifo cha Sisera kinapotokea. Hapo tunasema kifo cha Sisera 17 mpaka ule mstari wa 24. Na hapa ndio sasa tunamwona Yaeli akitokea. Kwa hiyo tunaona ushindi wa Baraka unaweza kueleza katika njia ya kimkakati ya kijeshi na hali ya hewa, lakini hakuna maelezo halisi ya kutosha kuelezea tukio ambalo ilitokea ndani ya hema ya Yaeli. Sisera alitaka hifadhi hapo kwa sababu wamiliki walikuwa na urafiki. Tunasoma sura ya 4 ule mstari wa 17. Kwa hiyo Sisera alikwenda kwa Yaeli kwa maana familia zilikuwa zina urafiki, sawa sawa. Watu hawa walikuwa na urafiki, kwa hiyo akajua hapa nilipo ni mahali salama kwa sababu wana urafiki. Ukisoma ule mstari wa 17, ule mstari wa 17 anasema Debora akamwambia Baraka, haya inuka. Okay, nataka nisome ule mstari wa 17. Unasema lakini Sisera akakimbia kwa miguu akaifikiria hema ya Yaeli mkewe Ebesi mgeni, kwa maana walikuwa na amani kati ya Yabini na mfalme wa nani? Wa Hazori. Kwa hiyo walikuwa na mahusiano, walikuwa na urafiki. Kwa hiyo aliona hapo ni mahali salama, aliona hapo ni mahali salama. Kwa hiyo itafuta hifadhi hiyo, sura ule mstari wa 17. Sasa hapo mimi nilijiuliza maswali kwamba ilikuwaje kwaje? Hata wewe unaweza ukajiuliza swali, ilikuwaje kwaje mtu aliyekuwa ni rafiki wa karibu, sawa sawa na mtu anakuja kwako, mtu wa karibu, rafiki wa karibu, bwana naomba nipe hifadhi, sawa sawa, alafu uweze kumgeuka kirahisi. Halo, hilo niliuliza swali. Lakini swali la pili ambalo lilinipa kufikirisha, Yaeli, kumbuka huyu Sisera ni kamanda anayetisha, alikuwa na ujasiri wa namna gani kuweza kumuua Sisera? Halo, nikagundua majibu yake yapo katika ule mstari wa 19. Tunaona huo mstari wa 19 ndio unatoa kwa nini ghafla rafiki ageuke kuwa adui na mwanamke akapataje ujasiri wa kutosha na nguvu za kupigilia kigingi kwa kamanda Sisera. Haya yote yalitokea kwa sababu ulikuwa utimilifu wa unabii. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaona utimilifu, Mungu alifanya hivyo kwa sababu ili kutimiza unabii. Mungu anasema ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo huo ulikuwa ni utimilifu wa unabii, na ndio maana unaweza kuona yote hayo yanatokea. Ukisoma ule mstari sura mstari wa 19 unaweza kuyapata hayo ambayo yanaeleza. Sasa tunaona Mungu alikuwa akitenda kazi, akitimiza mpango na makusudi yake kama tunavyokumbushwa katika sura ya 4 mstari wa 23.
Sasa na hapo sasa ndipo tunaona sasa tunakwenda katika, inatupeleka katika sura ile ya 5. Katika sura ile ya 5 sasa ambapo tunaona sasa Sisera ameshauawa na mambo yote yametokea pale. Sasa sura ile ya 5, ile mistari 31 katika sura ile ya 5, hapa tunaona kuna wimbo wa ushindi kwamba wana wa Israeli kila mara nyingi walipopita katika magumu, Mungu alipowavusha waliimba wimbo. Utakumbuka hata walipovuka ng'ambo ya bahari ya Shamu, sawa sawa, walipovuka waliimba nini? Waliimba wimbo. Kwa hiyo ilikuwa kawaida wanapopita katika shida, Mungu akawavusha, waliimba wimbo. Kwa hiyo hapa tunaona sasa ule wimbo wa ushindi, sura ile ya 5. Sasa katika wimbo wa ushindi unagusa mambo yafuatayo. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Hapa tunaona sifa kwa Mungu na viongozi watiifu kwa Mungu walioongoza na kupata ushindi dhidi ya maadui zao. Kwa tunaona wimbo huu ulikuwa ni wimbo wa sifa, wakimsifu Mungu, lakini pia wakisifu pia viongozi ambao walioongoza, ambao kina Debora, kina Barak walioongoza katika mashambulizi na hatimaye kuweza kupata ushindi. Kumbuka walikuwa kwenye mateso zaidi ya miaka 20 na kitu, sawa sawa. Leo hii sasa ghafla wamepata uhuru wao. Kwa hiyo sasa wanamsifu Mungu kwa ajili ya hiyo. Kwanzia ule mstari wa 12 mpaka ule mstari wa 23 sasa hapa ndani ya wimbo wanaeleza makabila yaliyosifiwa na makabila yaliyolaumiwa. Katika vita kuna makabila yaliyosifiwa kwa namna walivyotumika kwenye vita,
Na kuna makabila ambayo yalilaumiwa kwa kutoshiriki katika vita. Sasa ukianza ile mistari ya kwanza, kuna makabila matano ambayo hayakushiriki, yalishiriki katika vita, na kwa hivyo yaliimbiwa wimbo, ni kama wimbo wa kuwatunza, kama wimbo wa kuwainua. Kwa hiyo tunaona haya ni makabila ambayo yanasifiwa kwa ushiriki wao mzuri katika vita. Kabila la kwanza ni kabila la Ephraim, ule mstari wa 14. Kabila la kwanza ni Ephraim, ule mstari wa 10, kama unaandika Ephraim mstari wa 14. Hawa watu wanasifiwa kwa namna gani? Waliongoza mapema kutoka milimani kwenda vitani. Watu hawa walitoka mapema, walipojua tu vita wakajitokeza, kabila la Ephraim kupigana. Kabila la pili ni kabila la Benjamin. Benjamin, ukisoma ule mstari wa 14 huo huo, hawa watu wanapongezwa au wanapongezwa kwa kulifuata kwa ujasiri, kwa kufuata nyuma ya Ephraim. Watu hawa Benjamin ndio waliofuata nyuma, ingia huko kwenye nafasi mbalimbali za kiuongozi. Lakini fundisho la pili ambalo tunajifunza tunaliona kwenye Waamuzi sura ya 4 ule mstari wa 10. Tunajifunza kwamba utii huleta ushindi. Tunajifunza kwamba utii unaleta ushindi. Na hapa fundisho kubwa sana ambalo tunajifunza ni kwa habari ya Baraka. Tunaona kipindi hicho mpaka kipindi cha sasa tunaona kuna ile hali tunaona Waisraeli wanawabagua sana wanawake. Tena sasa hivi kuna nafuu kwa sababu kwenye jeshi la Israeli unakuta wako wanawake sasa. Kipindi kile ulikuwa huwezi kuwakuta. Na tunaona kipindi cha ubaguzi, kipindi ambacho wanawake wananyanyaswa, wamewekwa chini, na sasa tunaona mwanaume anaitwa Baraka anapokea amri kutoka kwa mwanamke. Haikuwa kitu cha kawaida. Sawa sawa. Ilihitaji utii wa hali ya juu sana kwa Baraka kukubali Debora awe kiongozi wake. Sawa sawa. Badala ya yeye kumuongoza Debora, lakini Baraka kuwa kiongozi, hiyo ilihitaji hali hiyo, tunasema hali ambayo taifa la Israeli iliwadharau wanawake. Hebu nataka chukua picha hiyo sasa, vaa viatu vya Baraka. Tuko sawa sawa? Unapojifunza hivyo, hebu vaa viatu vya Baraka. Jinsi gani alijisikiaje kwamba aliyesimama mbele yake ni mwanamke? Sasa hivi hatupati shida, nchi yetu tunaongozwa na mwanamke. Sawa sawa, hatuna shida, na ndio unakuta anatoa amri, taifa zima linatii. Kipindi kile haikuwa hivyo, haikuwa kitu kama hicho tunachokiona nyakati za sasa. Kwa hiyo tunaona, kwa hiyo hapa ilihitaji utii wa hali ya juu sana, lakini ule utii wa Baraka ndio uliosababisha nini? Ushindi. Fikiria kama Baraka asingemtii Debora, je, ushindi ungetokea? Kwamba tunaona kwamba kumbe nyuma ya utii ndiko kuliko na ushindi. Kwa tunajifunza kwamba utii ndicho kigezo au ndio funguo ya muhimu sana ya kufungua ushindi. Kanisa la sasa tunajifunza katika kila vita ya kiroho tunayoipitia inahitaji tumtii Mungu na viongozi wake na manabii wake ili tuweze kushinda vita hivyo.
Amina.
Amina wapendwa. Inahitaji tumtii Mungu na wale viongozi ambao Mungu amewaweka, amewasimamisha mbele yetu. Hapo ndipo ambapo tutashinda, na hiyo ndiyo shida kubwa ya kanisa la sasa. Hapo waamini wengi wanapenda kufanya yale wanayoyataka na wala sio yale ambayo Mungu anayataka. Na hilo ndio tatizo kubwa sana sana sana. Utii unaleta ushindi. Unaposoma kwenye Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28, anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake ni kuagiza leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Sasa kwenye Kiingereza ndio inaeleza vizuri sana kuliko kwenye Kiswahili. Kwenye Kiswahili inasema utakaposikiza, lakini kwenye Kiingereza inasema if you full obey the Lord your God, you full obey. Sawa sawa. Maana yake to be obedient, yani uwe kuwa, yani kuwa mtii. Sawa sawa. Utakapo mtii Mungu wako, hapo anasema, ndipo anasema the Lord your God will set you high above all nations on the earth. Kwa hiyo pale ambapo Walifuata wapi? Mungu atakuweka juu ya mataifa, atakuweka juu ya hayo majaribu unayopitia, atakuweka juu ya hayo majeshi unayopitia, atakuweka juu ya hivyo vitu vigumu unavyovipitia. Lakini shida ni kwamba tunataka tuwe juu pasipo kutii. Hapo ndio shida. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hilo ni fundisho la pili. Fundisho la tatu. Fundisho la tatu ambalo tunalipata, ambalo nafikiri nitaishia hapa, yako matano, mawili yatayamalizia wiki ijayo. Fundisho la tatu, tunaona kuna kitu ambacho kinatokea hapa. Tunaona Yaeli anatumiwa na Mungu kufanya mambo makubwa sana. Sawa sawa. Kwamba kumbe Mungu hutumia watu wa kawaida kwa kazi kubwa. Sasa kumbuka hili fundisho sasa ni kama linarudia hii mara ya tatu, kama utakumbuka vizuri. Kwamba Mungu tulijifunza huko nyuma katika mfululizo wa mafundisho haya, tulishajifunza kwamba namna gani Mungu anatumia watu wa kawaida. Mungu anatumia watu wa kawaida. Mara ya mwisho tulijifunza habari ya kina Ehudi, tukajifunza habari ya kina Shamgar, ambao jinsi gani ambavyo walikuwa ni watu wa kawaida, lakini Mungu aliwatumia katika kufanya mambo makubwa. Sawa sawa. Maana yake ni kwamba kumbe Mungu anatumia watu wa kawaida. Kwa nini? Kuna wakati mwingine unaweza ukajidharau. Tunaona mtu Yaeli hakuwa shujaa wa vita. Sawa sawa. Yaeli hakuwa shujaa wa vita. Yaeli hakuwa Mwisraeli, lakini akatumika kumuua Sisera. Maana yake nini? Tunajifunza kwamba Mungu anawatumia hata wale watu walio wa chini. Mungu anawatumia hata watu wanaojiona hawawezi. Sawa sawa. Kuna wakati unajiona mimi siwezi, lakini Mungu anasema nitakuwezesha. Mimi nilitoa ushuhuda huu hata wakati ule ibada ya asubuhi. Mimi nilizaliwa nikiwa na shida. Shida kubwa niliyokuwa nayo, nilizaliwa nikiwa na tatizo la kigugumizi. Na tatizo la kigugumizi tunafahamu ni kwamba mtu unashindwa, huwezi kuongea. Yaani ukitaka kusema a a a a. Kwa ndivyo ambavyo mimi nilivyokuwa nimezaliwa na nikaishi hivyo nikiwa mdogo. Lakini ndugu zangu wanaonifahamu sasa hivi wanashangaa kile kigugumizi kilienda wapi, hawajui. Kiasi ambacho mpaka wakati Mungu alipokuwa ananiita nilijiona kama mtu ambaye siwezi, kwamba ninawezaje kwenda kusimama mahali kama hapa. Wewe uliopo hapa unanisikia, dunia nzima mafundisho haya watu wanayasikiliza. Leo ninawezaje kwenda kusimama mbele za watu nikawakilisha ujumbe katika hali na mazingira ya kutoweza kuweza kusema? Nilijitetea, Mungu akasema nitakuwezesha. Tuko sawa sawa? Nikakumbuka usemi ya kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nikaona kwamba hapa ninatiwa nguvu mpya, nikasimama na nguvu mpya. Sikujifikiria tatizo la kigugumizi changu, sikufikiria udhaifu wangu, nikatiwa nguvu mpya na nikainuka kwa upya, nikaenda kutumika. Oh, ninasema na mtu mmoja hapa hapa unajiona kwamba wewe ni dhaifu. Ninasema na mtu mmoja hapa unajiona kwamba mimi siwezi. Bwana anawatumia watu wanaonekana kuwa dhaifu katika kufanya mambo makubwa. Alimtumia Yaeli ambaye hata hajulikani kumuua kamanda aliyeogopwa mpaka na wanaume. Mungu anataka kukutumia leo. Mungu anataka kukutumia leo. Mtu huyu nayesimama mbele yako kuweza kuongea maneno haya ya Mungu na ukanisikiliza, nilikuwa siwezi kuongea hata maneno matatu, nilikuwa siwezi. Nikianza kuongea ninaanza kuwa na gugumizi, siwezi kuendelea. Lakini leo nimeshakuwa kiongozi, nazunguka duniani nikifundisha neno la Mungu kwa mataifa mbalimbali, ninaenda kila mahali kwa mataifa mbalimbali. Leo nimekuwa chombo cha Mungu, sio hapa ICC tu, nimekuwa chombo cha Mungu hapa ICC, nikavuka mpaka nje ya mipaka. Nimekwenda nchi ya Zambia nikafanya fire conference za maana, nikaenda nchi za Kenya nikafanya conference za maana, nikaenda mpaka Marekani nikafanya huduma za kimaana. Maana yake mtu huyu ambaye nilikuwa siwezi, sasa leo nasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, na utayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu.
Amina. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 4 ule mstari wa 10, Musa, Biblia, Musa anamjibu Mungu baada ya kumwita, anasema Musa akamwambia Bwana, Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi, mimi sio msemaji. Maana alikuwa na kigugumizi, alikuwa hawezi kusema sawa sawa. Lakini unasikia Bwana anamjibu, anamwambiaje? Bwana anasema, Bwana anasema kwamba Bwana akamwambia, nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Halo? Nataka nikwambie, nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Na kwa neno lingine, nani anayetoa nguvu za kiutumishi? Nani anayetoa hekima ya kiuongozi? Unajua kuna watu ambao wamekataa hata uongozi, wasema mimi siwezi. Nani anayetoa hekima ya kiuongozi? Nani anayetoa nguvu ya kitumika? Nani anayetoa kama si Bwana? Tuko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa pili tunamwona Yeremia. Yeremia na yeye anapewa kazi. Ukisoma Yeremia sura ile ya kwanza, anapewa kazi ya kwenda kutumika. Yeremia anajitetea, anasemaje? Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema. Siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Bwana atakwenda kukutumia katika mazingira ya juu sana. Bwana atakufanya ufanye mambo makubwa na ya ajabu. Hebu simama pale ulipo, usiogope kwamba mimi nitakuaje. Sio kwa nini fundisho linarudia mara kwa mara. Hii ni mara ya tatu, lakini siwezi kuacha kulisema. Kila linaporudia Mungu ananifundisha kitu kipya. Kuna watu wako mahali hapa wamekaa wanakataa kazi, wanasema mimi siwezi, mimi siwezi. Mungu anasema unaweza leo. Kuna watu hapa wamekataa position katika maeneo yao ya kazi, unasema mimi siwezi kuongoza. Mungu anasema unaweza, ndugu yangu. Kuna watu hapa wanaona wameshuka chini, wamejishika kiasi ambacho wanaona hawawezi kufanya. Leo nataka nikwambie usijidharau. Kama Yaeli aliweza, na wewe utaweza. Kama Debora aliweza, na wewe utaweza. Kama Shemgari aliweza, na wewe utaweza. Kama Ehudi aliweza, na wewe utaweza. Kama Yeremia aliweza, na wewe utaweza. Kama Musa aliweza, na wewe utaweza. Kama Mchungaji Kitine aliweza, na wewe utaweza. Mpe makofi Mfalme Yesu. Usiogope, usiogope, usiogope. Haya ndio maneno ambayo Mungu anamwambia Yoshua, usiogope. Nami nakwambia leo unanisikiliza, na kueleza Yoshua wa siku ya leo, usiogope, usiogope. Kitabu hiki cha Torati ndicho ambacho kiko mbele yako, na uyasome, utafakari usiku na mchana. Anasema ndipo utakapofanikisha njia yako. Neno hili la Bwana litakuwa kiongozi wa maisha yako. Neno hili la Bwana litakuwa kiongozi wa huduma yako. Neno hili la Bwana litakuwa kiongozi wa maisha yako. Popote utakapoenda, ukisimama na neno la Mungu, kitabu hiki cha Torati, kisiondoke kinywani mwako. Ukitafakari mchana na usiku, ndipo utakapofanikiwa. Yoshua aliogopa, akasema mimi siwezi Bwana, maana alifahamu nguvu ya Musa. Akasema tazama, Musa alikuwa ni mtumishi wako, uliongea naye kama unavyoongea naye mwanadamu. Mimi ni nani mpaka niweze kuwaongoza hawa? Mungu anaambia utaweza. Simama katika neno langu. Nami nakwambia siku ya leo, simama katika neno la Bwana. Utaweza katika mazingira ulionayo, utaweza katika usichana ulionao, utaweza katika umri ulionao, utaweza katika jinsia ulionao, utaweza. Fumba macho yako pale ulipo. Nasema na watu fulani hapa ambao umefika hatua unajiona kama huwezi, huwezi, lakini Mungu anakuambia unaweza. Nataka nifanye maombi na wewe unayejiona kama huwezi, umefika hatua kama unakata tamaa, tuweze kuyaona kuna nini ndani yake. Waamuzi sura ya 4 mpaka sura ya 5 ambazo zinazungumzia mwamuzi anayeitwa Debora. Waamuzi sura ya 4 na ya 5.
Na tunaona unaposoma sura ile ya 4 katika kitabu hiki cha Waamuzi, tunaona mambo yafuatayo. Sura ya 4, na nataka tuanze dondoo ya kwanza katika sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Nataka tuanze sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Hapa tunaona Biblia inazungumzia habari ya dhambi na mateso. Sura ya 4 ule mstari wa kwanza, kipengele cha kwanza ambacho nataka tukiangalie ni dhambi na mateso. Sura ya 4 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3 unazungumzia habari ya dhambi na mateso. Kama nilivyokuambia kwamba kwenye ule mzunguko, kitu cha kwanza ambacho tunaanza kwenye mzunguko ni ile dhambi ya wana wa Israeli ambayo inasababisha nini? Mzunguko kutokea. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaona kitu cha kwanza tunachokiona hapa katika sura ile ya 4, tunaona ambacho ndio kimesababisha na Debora kuwa sasa, yani kuwa sasa mwamuzi, ni ile dhambi na mateso ya wana wa Israeli, kwa sababu ile dhambi ambayo imesababisha nini? Mateso. Kwa hiyo tunaona unaposoma sura ile ya 4 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Sura ya 4 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Sura ya 4 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Unaposoma, nataka tusome tu kidogo hapo. Biblia inasema hata alipokufa Ehudi, wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu tena mbele za macho ya Bwana. Unaweza kuona inaanza kwa kueleza wakafanya. Baada ya Ehudi, unaweza ukaniuliza mbona alikuwepo Shamgar? Shamgar alishikilia katika eneo tu fulani, sawa sawa, lakini katika historia ya waamuzi wakuu Shamgari pale hayupo. Ndio maana taarifa yake iko kwenye ule mstari mmoja tu. Sasa hapa inaishia kwa muamuzi mkubwa ambaye alikuwa anaitwa Ehudi, na hapa inaeleza baada ya kifo cha Ehudi tunaona wana wa Israeli wakaendeleza ule mzunguko, na maana wakaanza ile sehemu ya kwanza, Bwana akawauza na kuwatia mkono mwa Yabini mfalme wa Kanani aliyetawala huko Azori, na Sisera aliyekuwa katika hapo ndo anaelezea kile kilichotokea. Kwa hiyo tunaona miaka 20 ya kuonewa na Wakanani baada ya kifo cha Ehudi. Hicho ndio kitu cha kwanza tunachokiona katika sura ya 4 ile mistari mitatu. Na tunaona sasa tunaona Waisraeli sasa, kwa nini Waisraeli walimwacha Yehova au Mungu wao na kuifuata miungu ya kigeni? Wakanani wakafanya yaliyo maovu, wakafuata miungu migeni ya Wakanani, wakafanya yaliyo maovu tena mbele za macho ya Bwana. Tunaona sura ile ya 4 ule mstari wa kwanza ambao nimetoka kusoma sasa hivi. Na kitu gani kilichoendelea? Nasema kitu ambacho kilimfanya Mungu awaache. Tunaona mzunguko unakuja kwenye sehemu ya pili sasa. Sawa sawa. Mungu awaache kwa muda wa miaka 20 ya mateso chini ya utawala wa kikatili wa Yabini. Kwa hiyo tunaona huyu mfalme wa Kanani aliyekuwa anaitwa Yabini, kwa hawa watu wakaachwa mikononi kwa zaidi sasa miaka 20 ya mateso baada ya Ehudi kuondoka. Na hapo tunaona katika sura ya 4 ule mstari wa 2. Amen.
Kwa hapo tunaona ile sehemu ya pili ya mzunguko inatokea pale. Sasa ile sehemu ya pili ya mzunguko ndio inayopelekea sasa Debora kuweza kuwepo. Naona Debora aweze kuwepo. Na tunaona jeshi la Yabini lina sifa sasa. Ule kusoma ule mstari wa 3 unaelezea ile jeshi la Yabini, huyu mfalme wa Kanani, jinsi ambavyo lilivyokuwa linatisha, jinsi ambavyo lilivyokuwa lina nguvu, lilikuwa lina magari ya chuma zaidi ya 900 wako pale. Kusoma ule mstari wa 3 unazungumzia ile nguvu ya jeshi la Wakanani. Amina wapendwa. Inazungumzia habari ile nguvu ya majeshi ya Wakanani. Na hapo sasa kuanzia ule mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 10 unatuingiza katika dondoo ya pili. Katika ule mstari wa 4 katika sura ya 4 mpaka ule mstari wa 10 sasa hapo ndipo sasa mwandishi anaanza kutuletea hawa watu ambao
Toka kuwaeleza maana zao. Sawa sawa. Hapo sasa ndipo anapoingia sasa Debora. Hapo ndipo sasa baada ya Debora, hapo ndipo anapoingia Baraka. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa nini ni kwa sababu hawa walimkosea Mungu, na baada ya kumkosea Mungu wakatiwa mikononi mwa Wakanani. Baada ya kutiwa mikononi mwa Wakanani, alafu wakamlilia Bwana. Sawa sawa. Wakamlilia Bwana, na Bwana sasa anawatokea. Na anapowatokea ili kukamilisha ule mzunguko wa kwanza, Bwana anawatokea, na hapo sasa anatokea mwamuzi anayeitwa Debora. Alafu hapo tunaona sasa Debora akimtuma Baraki kwa ajili ya kwenda kuongoza majeshi ya wana wa Israeli kwa ajili ya kuikomboa taifa la Israeli. Na hapo tunaona ule mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 10. Kuna mambo gani tunayaona hapa? Tunaona
Debora ambayo jina lake linamaanisha nyuki kama nilivyosema, alikuwa mwanamke pekee kati ya waamuzi 12. Nasema kwamba kati huyu Debora kama ilivyo jina lake linavyojieleza, ndio mwamuzi pekee mwanamke, kwamba katika mazingira ya wanawake kudharauliwa, sio kama unaelewa, katika taifa la Israeli wanawake wanadharauliwa sana, kwamba hata unapofika mahali, mfano Myahudi angefika hapa akasema nataka ni tuhesabie watu waliopo kwenye ibada, nyinyi wanawake msingehesabiwa. Kuna dharau kubwa sana. Sasa huyu mwanamke ambaye katika mazingira ya kudharauliwa ndio mwanamke pekee ambaye anasimama kama kiongozi wa taifa la Israeli, kama muamuzi wa taifa la Israeli. Amina wapendwa. Kwa nataka tutazame katika mazingira haya. Kwa tunaona kati ya waamuzi hao 12 tunaona Debora akitokea pamoja na utamaduni uliotawaliwa na wanaume, wanaume na kuifanya kazi katika wanaume, unaweza kuona kwamba mwanamke anatokea. Unajua hata nilikuwa nikiangalia hata mitume wale 12, kuna mwanamke yuko pale? Hayupo. Sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ni kama tamaduni fulani za Kiyahudi. Na hiyo unaweza ukasoma sura haya inayoeleza, unaweza ukayaona ukienda kwenye sura ya 4 ule mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 5, unaweza ukasoma unaeleza hivyo. Lakini pia ukienda kwenye sura ile ya 5 ule mstari wa 7, sura ya 4 mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 5, na ukaenda kwenye sura ile ya 5 ule mstari wa 7, unaeleza mazingira haya ambayo nimetoka kukueleza.
Sasa kuanzia ule mstari unaendelea pale, tunaona Debora sasa anamuita Baraki. Sasa ukisoma sura ya 4 ule mstari wa 6 mpaka ule mstari, anaogopa majeshi yalivyo, anafahamu majeshi ya Kanani jinsi yalivyo na nguvu, na akajiona kwamba hana uwezo kupigana. Lakini hapa tunaona Debora anakubali kwenda naye vitani, lakini pia anamtahadharisha. Kwa nini? Kipindi kile wanawake walikuwa, tunaona sasa Debora sasa anakwenda vitani, pamoja na Baraki, anakubali kwenda. Kwa nini? Ni kwa sababu amepewa masharti kwamba huko unakonituma niende sitaweza kwenda pasipo kwenda pamoja na wewe. Kwa Baraka alikuwa anajua kabisa, na hii ilikuwa ni njia ya kutaka kukwepa majukumu. Alijua sasa kwamba Debora hawezi kwenda wapi? Vitani. Sawa sawa. Kwa hiyo akimwambia siwezi kwenda mpaka na wewe twende wote, alijua Debora sasa basi tuache. Lakini Debora akasema tutakwenda wote. Amina. Debora akasema tutakwenda wote. Kwa hiyo Debora alikubali kwenda, lakini Debora alimtahadharisha kushindwa kwake kumwamini Mungu. Alimtahadharisha kwamba hiki ambacho unachokikataa,
zile sifa za wanaume wako zitaondoka, kwamba itaonekana vita hii nimepigana mimi sasa, tuko sawa sawa. Kwa hiyo unaweza kuona Debora aliweza kumtahadharisha. Hayo unaweza ukayapata katika sura hiyo hiyo ya 4 ule mstari wa 6 mpaka ule mstari wa ngapi? Wa 10. Nataka nakutajia haya ili uende ukasome, utaenjoy sana utakapokuwa unasoma. Mimi nilipokuwa nasoma mpaka mahali pengine nilikuwa nacheka peke yangu. Kwa hiyo unaweza na wewe ukasoma, utaenjoy sana. Very interesting story. Na hilo lakini hiyo inatupeleka kwenye sehemu ya tatu. Baada ya mjadala kutokea, kitu gani kilichofuata? Hapo ya kwanza ilikuwa ni mazungumzo. Ilikuwa ni mazungumzo, na sasa kitu gani kinachofuata? Hapo tunaanzia sasa
Mstari wa 11 mpaka mstari wa 16 unatuingiza kwenye tukio la tatu au kwenye jambo la tatu. Kumbuka tumeshaanza na jambo la kwanza, tumekwenda kwenye jambo la pili, na sasa tuko kwenye jambo la tatu, mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 16. Mistari hii sasa ndio inayozungumza mapambano katika uwanja wa vita. Amina. Kwa hiyo ukisoma mistari hii sasa ndio inaeleza sasa kule vitani, mapambano kule vitani, mapambano na kushindwa kwa Sisera au majeshi ya Sisera. Sisera hakuwa mfalme, lakini alikuwa ni jemedari tu, hakuwa mfalme, lakini alisifika kwa umahiri wake wa kivita, kwa umahiri wake na kuongoza majeshi ya Wakanani. Kwa hiyo alikuwa ni tishio kubwa sana. Ndio maana hapo unaona hatajwi mfalme, anatajwa Sisera. Kwa nini? Sisera ndio, pamoja na kwamba mfalme alikuwa ni Yabini, Sisera alikuwa ni kamanda wa kuongoza jeshi, lakini nguvu ya Yabini ilikuwa iko kwa Sisera. Sawa sawa. Kwa nini Sisera ndo alikuwa akiongoza mapambano? Sasa hii mistari sita inazungumzia nini kwenye mapambano? Hii mistari sita kwenye mapambano tunaona kuna kitu cha msingi. Tunaona habari ya mapambano kati ya Baraka na Sisera inaanza maelezo ya ziada yakimtambulisha familia ya Yaeli. Unaokisoma sura ya 4 ule mstari wa 12 unaona Biblia inatambulisha familia ya Yaeli. Sasa Yaeli, familia ya Yaeli tuseme kwamba ilikuwa ndiyo familia ambayo iko pande zote inakubalika. Kwa sababu Yaeli kaipata, ukirudi nyuma kwenye Kutoka sura ile ya 4 ndio historia ya kina Yaeli unaweza kuikuta kule. Sawa sawa. Unaona Musa akitoka Misri anakwenda katika nchi gani? Ya Wamidiani. Sawa sawa. Anamkuta Yethro kule na anaoa kule. Kwa hiyo huyu Yaeli ni mtu mwenye nasaba, mwenye nasaba na hawa Midiani, hawa kina Yethro. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, hawa hili kabila na kabila hilo na ukoo huo na watu wa namna hiyo, Yaeli walikubalika, hawakuwa na uadui na Israeli kwa sababu walikuwa ndio mashemeji na nani? Na Musa. Sawa sawa. Kwa walikuwa na uhusiano na Musa. Kwa hiyo hayo unaweza ukayasoma. Wana wa Wakeni huyo huwezi, lakini Mungu anasema unaweza. Nataka niombe na wewe siku ya leo. Nataka niombe na wewe siku ya leo. Umefika hatua ni kama umejiona kama unadharaulika. Nataka nikwambie hakuna kudharau. Paulo anamwambia Timotheo, mtu asiudharau ujana wako. Mtu asiudharau ujana wako. Ngoja nikwambie, katika mazingira yote unayopita, usiachie dharau yoyote katikati ya maisha yako. Mungu yuko pamoja na wewe. Usijidharau mwenyewe. Mara nyingi huwa tunajidharau wenyewe kiasi ambacho tunaruhusu watu wa nje wajidharau. Jione kwamba wewe ni imara. Jione kwamba wewe unaweza. Unaweza kuwa kiongozi wa familia. Unaweza kuwa kiongozi wa eneo fulani. Unaweza. Mungu yuko mahali hapa kukuwezesha. Nyosha mkono wako pale ulipo. Nyosha mkono wako pale ulipo. Nami nikuongoze kwenye maombi haya muhimu. Nifuatishe, sema: E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Ninakuomba Bwana Yesu unisaidie, uniwezeshe, niweze kuweza, niweze kushinda. Umenipa jukumu, naomba sasa uniwezeshe, uniwezeshe. Sasa naomba uomba mwenyewe, maana ndio unayejua. Omba mwenyewe, nakupa dakika moja mbili za kuomba. Omba mwenyewe yale mambo ambayo uliona huyaweza, nataka nikwambie unayaweza. Uliona huwezi kufanya biashara, unaweza. Uliona huwezi kusimamia familia, unaweza. Uliona huwezi katika eneo la kazi, unaweza. Uliona huwezi katika masomo, unaweza. Uliona huwezi kokote ulikoona huwezi, Bwana anasema unaweza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sema kwamba umetufundisha kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye ututiaye nguvu, katika wewe ututiaye nguvu. Bwana tunaweza, hata katika magumu, katika wewe ututiaye nguvu. Bwana tunaweza, Bwana tunaweza, Bwana tunaweza. Na waleta watu hawa Bwana, Bwana tunaweza, Bwana tunaweza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba Bwana wawezeshe, naomba Bwana wapiganie, naomba Bwana wawezeshe katika jina la Yesu. Baba tunakuomba, amen.